Waimbaji hawajakosea walipoimba moyo hausemezeki kwa kitu ukipendacho. Msemo huu unajidhihirisha baada ya kijana mmoja anayejulikana kwa Juma Abasi Juma anayesadikiwa kunywa sumu na kujitoa uhai kutokana na kukataliwa na mpenzi wake huko Shakani, wilaya ya Magharibi B, mkoa Mjini. Rahma Juma Omar ni mwanamke aliyosababisha kijana huyo kujiua na anaelezea tukio lilivyotokea.
Kuja nimekaa nje na majirani zangu, akanibwagia karatasi, akafungua na chupa akanywa, lakini mimi nilijua masihara yake maji kwa sababu alikuwa kwenye chupa ya drop, haikuwa kwenye. Akasema anakunywa sumu ya panya, lakini mimi nikajua sumu ya panya inauzwa kwenye chupa ya kigai, haiuzwi kwenye chupa ya drop. Akanywa mbele yangu, akatupa chupa, akaondoka zake, lakini mimi nikajua masihara tu. Kwa hiyo baada ya hapo mimi sikujua kilichoendelea. Asubuhi nikapigwa simu na askari, nikaambiwa, wanipigia watu mimi siwajui nani, wakaniambia tufahamishe ulipo nani. Baadaye nikawajua kama hawa ni askari. Basi nikawaelekeza moja kwa moja, kwa sababu yule askari mmoja nilikuwa nazungumza naye nilikuwa namjua sauti yake na namfahamu. Wakaja wakanieleza kuna mtu kanywa sumu anaitwa fulani. Basi wakanichukua nikaenda nao kituoni. Nyuma ananiambia, lakini anakuwa ni masihara yake, na mimi ndio maana siku ile nikachukulia ni masihara, na anakuwa anaandika mpaka barua. Na wangu wa jamii wafanye vitu kwa kujielewa, yani wasichukue panic ya nguvu, wasichukue panic ya hasira za pale kwa pale, na kuwa hazisaidii.
Asante sana.
Watoto wa mama huyo wameshuhudia tukio hilo la Juma Abasi lilivyotokea.
Tukio nililoliona kwa mama na bibi huyo hapo alikaa hapo nje kwenye busati, nikamwona marehemu baba anatoka zake huku huku anakazana. Alipofika akamwambia mama, simu ipo wapi? Mama akamwambia simu sina. Mama alizania kama anakuja kumpiga, alikuwa na chupa, akafungua ile chupa akanywa ile sumu ilikuwa mule, alafu akaitupa chupa chini na barua akaitupa pale. Huyo akaondoka. Alipofika zake huko tumbo ndo ikaanza kumuuma, akadondoka chini. Alipodondoka chini ndo akapita watu wakamuokota. Akapita huyo hapo baba yangu mdogo wa saizi, alipomuokota ndo akamwambia nani, akasema nimetiliwa sumu kwenye chakula na mke wangu. Akaulizwa mbona hutapiki chakula unatapika maji? Akasema nimetiliwa kwenye maji. Alipofika hapo ikapita keri, huyo hapo baba akaiomba ile keri, akasema mimi sitaki keri aliyosimamisha huyo. Huyo hapo akarudi nyuma kidogo akamwambia we nenda alafu urudi, na akampa 15,000 ya mafuta. Huyo akapanda akaondoka. Alipopelekwa hospitali ndo askari wakaja hapo asubuhi, lakini wakatubabaisha, hawakutuambia moja kwa moja kama baba kashafariki.
Alipokuja akamuuliza simu yangu ipo wapi? Akasema hana. Akamwambia basi mimi nakunywa sumu. Akanywa, alafu akamtupia barua, alafu akaitupa ile chupa chini akaondoka.
Hamisi Suleiman Khatibu, mjumbe wa sheha shehia ya Shakani Zone D, amesema ni kweli tukio hilo limetokea kwenye shehia yake.
Maana imefika saa 3, shehe wangu kanipigia simu wajumbe wake wote, akatuuliza Juma Bakari, Juma Abasi Juma mnamjua? Kila mmoja mjumbe hakuweza kutoa taarifa. Lakini kufika asubuhi shehe akanipigia simu, njoo kwenye zoni yako kuna tukio. Kuja kweli nikakuta defender polisi imempakia. Ushauri wangu, unapopata matatizo kama haya usichukue maamuzi tu.
Mwanaidi Ali Daudi, kaimu mkuu kitengo cha uhusiano hospitali ya Mnazi Mmoja, anakiri kupokea kijana Juma Abasi mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Shakani aliyesadikiwa kunywa sumu.
Ilikuwa majira ya saa 4:30 usiku, kitengo chetu cha huduma za dharura kilipopokea kijana Juma Abasi Juma mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Shakani, ambaye aliletwa na askari wa kituo cha Mazizini akiwa anasadikika kunywa sumu. Na alipofika katika kitengo chetu cha huduma za dharura, wafanyakazi wa pale walijitahidi sana Kuokoa maisha yake. Lakini ilipofika mida ya saa 5 kijana Juma Abasi Juma alifariki dunia na kupelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti.
Kamanda wa polisi, kamishna msaidizi wa polisi Richard Tadeo Mchomvu anathibitisha kutokea kwa tukio hilo na anaeleza kwa nini kijana huyo aliamua kujitoa uhai.
Niseme tu kwamba tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2022 majira ya saa 5 za usiku katika kituo chetu cha polisi Mazizini, raia wema walimfikisha mtu pale, mtu mzima mwanaume akiwa yuko taabani, anaonekana kupoteza fahamu, haongei. Wakaeleza kwamba wamemuokota akiwa njiani anagaragara. Baada ya kufikishwa pale, alipelekwa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya matibabu. Kwa bahati mbaya, akiwa kule anapata matibabu, alifariki dunia. Kwa hiyo tulifanya uchunguzi wa kina, tukafuatilia, tukabaini kwamba mtu huyo jina yake anaitwa Juma Abasi Juma, ana miaka 40, ni mkazi wa Shakani, na kwamba tarehe hiyo 27 mwezi wa 9 mwaka 2022 majira ya saa 12 za jioni alikwenda kwa rafiki yake, tuseme mzazi mwenzake ambaye walishaachana, mahusiano yao yalishaisha, anaitwa Rahma Juma Hamadi. Akamkuta yuko nyumbani kwake, maana Rahma alishaachana na mambo yake, yuko na wenzake. Basi wakati akasema, mimi nataka nitakufa kwa sababu yako, na akawa na kimemo ameandika kabisa kwa maandishi akakiacha pale. Baada ya pale wakamwona amekunywa kitu, akasema ni dawa ya panya, akanywa akaondoka. Kwa hiyo tunaamini kwamba huenda hicho alichokunywa kilikuwa sumu, na uchunguzi unaendelea. Chupa hiyo tumeitafuta hatujafanikiwa kuipata, lakini tunaendelea kushirikiana na hospitali ili tupate uhakika na wananchi wa kule. Kwa hiyo ni kweli kwamba mtu huyo amefariki, na chanzo cha kufa kwake kwa taarifa za awali ni kwamba alikunywa sumu baada ya kuwa na mgogoro na huyo mzazi mwenzake Rahma Juma. Sasa wito wangu kwa wananchi wote wanaoishi mkoa wa Mjini Magharibi ni kwamba ukiwa na mgogoro wa kijamii, mgogoro wote ule ambao unakusibu na kusumbua, suluhisho ni kutafuta watu wenye busara, ukae nao wakushauri njia bora ya kumaliza mgogoro huo, sio kujichukulia ya sheria mkononi, kwa sababu kunywa sumu ni kosa la kijinai, ni jambo ambalo ni baya, unaona kama wewe limempotezea maisha. Lakini ukipata ushauri, ukisikiliza watu wengine, jambo ambalo wewe unaliona ni gumu, watu wengine walishawatokea wakalimaliza. Kwa hiyo ziko njia bora za kumaliza. Asante.
Matukio ya watu kujitoa uhai yamekuwa ni mengi kwa sasa na hasa yanayohusishwa na mapenzi.